Wadau, sasa leo tunawaonyesha vile tunapika kuku kienyeji ama kuandaa. Unaona sasa hiyo ni meko, maji ishachemuka na kuku anafuriwa hapa, na mama ndio huyo ako jikoni pale. Mama Peti na anasemaje? Ndio mama msasi. Salamu yako watu.
Asa papa oriena, ese ndikho muna chinyenyi.
Si papa, hawa ni watu wengi.
Papa oriena.
Alafu mato fufu kucha huku kidogo nishikie. Ni mama watoto naye ndio huyo pale kwa kona mchukua picha. Sasa hebu songeni watoto nyinyi.
Nyokha ese nde inyuma.
Songeni nichukue huyu mwana huyu mnyama huyu. Unajua wanashindwa ni nini, lakini ni marehemu kuku tayari ishakuwa marehemu. Hii na ni moto. Hii ni jogoo kienyeji na unavyoona miguu yake. Alafu kuna hii mwiba inaitwa likiri kwa Kiluhya. Lakini ni maji imekuwa imechemuka, ni moto. Ukitaka kujua kuku ni kienyeji unaangalia miguu ni yellow, alafu unatoa hii ngozi ya juu sababu maji isha kausha, unaona? Mnaona? Sasa ukifanya hivi hii ngozi inatoka. Sasa tutaenda hivyo vile tutawaonyesha paka pale itakapofika wakati wa sikuwaonyesha nikichinja kwa sababu watu wengi hawapendi kuona damu. Kama ni madada zetu wanaonanga tu kila mwisho wa mwezi. Sasa wataki kuona kama mwisho yao itafika. Sasa sitaki kuwaonyesha damu. Unajua kikwetu ukionyesha mwanamke damu ataanza kupata nini yake, hiyo period yake.
Ewe nyokhayo lekha bakhole nyokhayo.
Sasa sitaki mtu aanze kunyesha saa hizi. Sasa ndio manake sijawaonyesha nikichinja hii jogoo. Lakini kujua kwamba ni jogoo, unaangalia kichwa, unaona hii bendera. Sijui kama wananiona vizuri. Yaani kutengeneza kuku wa
Kienyeji.
kienyeji. Na tuko na mama, tuko wengi, lakini sasa mama ndio ako jikoni, lakini tuko na mama, papa pato pia ako hai. Familia ni kubwa. Sasa nataka niitengeneze mpaka vile atatolewa hii manyoya yote. Unajua maji ilikuwa imechemuka sana.
Kavirire kaselile.
Kabili kaseli le habakano kahilile. Yaani tuko Bungoma County.
Nikhulu mpaka kaselania, sasa karurakho ta.
Ema. Kulino paka kaseli. Yaani mama anasema hii kuku jogoo ni mzee, ni jogoo kubwa, hiyo maji lazima ingechemuka. Mnaona sasa. Sasa mimi nataka kuwaonyesha tu vile kuku inafanywangwa. Alafu hii kuku kitu yenye iko ndani ya matumbo yake ile inaitwa filikizi ama wengi wanaitwa kama imondo. Hiyo imondo sasa papa msasi ndiye anakula kwa sababu yeye ndiye mwenye boma. Hiyo tulinyima wanawake, hawawezi kula hiyo imondo. Mama yangu akikula hiyo imondo papa ataleta shida, atafukuza mama. Na mimi bibi yangu huyo akikula hiyo imondo, namwambia enda kwenu funga virako. Wengi wanasema labda ni uchoyo. Kuku ni kubwa, unaweza kula paja, unaweza kula hii mguu. Hii unaweza kula hii ni lupapariro.
Tila syangu sina chore mwatai.
Hii inaitwa lupapariro. Lupapariro esinokulanga khuli sisenge, silenge.
Silenge.
Mulubukusu kwa Kibukusu. Alafu hii ni taratumbu.
Kiswahili ni mguu.
Yaani taratumbu ni pacha, sio? Alafu hii ni mabawa, pawa tunaita lupapariro. Alafu hii ni shingo tunaita likosi. Unaona mahali kisu ilipata chokokwe. Tamu sana hii. Alafu ukitaka kujua ni kienyeji tena ni mambo ya yellow yellow. Nitakuonyesha paka vile tutaiuma, paka vile tutaifanya ndani tupasue. Utaona tu. Sasa kaa tu mkaa wa kula. Moto naye ishawaka. Wanaona moto? Sasa ikifika hapa imetolewa makanda yote ile manyoya. Sasa mama anamwambia, mama anaenda jikoni, ana mamulusia inaitwaje?
Khumama.
Mama. Sasa wacha mama amame. Alafu kando yake pale kuna chai kwa hiyo pinika. Leta kamera. Leta kamera. Hapo hiyo pinika, hiyo ni chai. Chai inachemuka hapo. Sasa hiyo ni pinika ya machueno. Hiyo machueno ta?
Ye lichwenu.
Hiyo lichwenu. Alafu naona simu ya mama ni gani? Tekino ndoko. Alafu naona kisu yenye ilichinja. Ndio hii.
Lukusi lukusi.
Onyesha kisu aone yenye imechinja hata.
Unaonyesha mtu wangu wa kamera ananiangusha, alafu hiyo ndio jikoni. Onyesha watu jikoni. Alafu onyesha watu sufuria yenyewe. Sufuria ndio hii hapa. Alafu sufuria yenyewe itapika.
Efyo nafyo sichafu.
Hii ndio itapika kuku, lakini tutaoja. Ama kuna nyungu eningilo.
Lakini khutekhelesa khuno.
Kutekeleza kuna. Tawe eningile ndai.
Oo.
Unataka wapike kwa ile nyungu. Ndio supu ya kuku ya kienyeji. Hii kuku ni ya kitambo. Inataka eningilo alafu chikhu. Chikhu yuko chawele kunungu.
Chawele.
Kuni iliisha bwana. Oh my goodness. Haya. Yaani na meza mate hii kuku itakula itaiva saa ngapi? Unaona wachukua mama nao ndio hawa hapa. Wachukua mama. Hii tunawaonyesha mambo ya village nyumbani kwetu. Umbwa naye nangoja mfupa. Umeonyesha umbwa? Wapa waonyeshe umbwa. Umbwa ndio hiyo. Alafu kuna mapata pale.
Queenie.
Iko sawa. Ehe, watoto nao wanacheza.
Luwaya Yakhayile busiro.
Haya. Huku. Leta waya, leta waya.
Luwaya olwo.
Waya iko wapi?
Leta kamera huku. Rudisha kamera.
Lera luwaya.
Mama kubona leta kubona ngilira khone mama.
Esitoe.
Mama anasema hii jogoo ni mzito, walete kamba, walete kamba, walete waya.
Waya.
Waya ishikilie.
Leta, leta.
Wow.
Waya ndio hii. Ndio hii.
Jamani.
Tushapata waya.
Yaani kuku na Muluya.
Oi.
Ukitaka tukosani haribu mboga ya Muluya ambayo ni marehemu kuku. Ishakuwa marehemu kuku. Hapa. Hii inaenda YouTube direct. Yaani tuko upishi kwa kuku ya kienyeji. Unaona sasa ishatolewa manyoya yote. Ona sasa vile imerembeka. Wache endelee kumamurwa.
Lekha khumamule.
Alafu right about now wache imamuliwa, alafu shortly naonyesha vile inakatwa. Sasa stay tuned.
Babana bano khebache bechukhe kamapumba aka.
Sharp. Narudi round 2 part 2.
Samweli, lutsisakho emalu we.
Ndio hiyo. Sasa hii jogoo tayari imetolewa manyoya yote. Tunakuja tunaiweka hapa sufuria, tunaichukua pale kutoka kwa hiyo, tunaileta kwa sufuria. Kwa sufuria. Sasa hii unajua ni jogoo ya kiume na ni jogoo kubwa. Lazima tuende na panga na kisu. Sasa kucha sababu ya moshi kwa nyumba hii jikoni ni ndogo ya mama. Wacha tuikatie nje. Tunaikatia hapa nje sasa. Alafu kuna umbwa pia. Sasa ndio tunaanza kazi ya kuku. Leta sufuria nyingine ya kukata tukiweka vipande. Watoto tokeni kwanza. Tokeni kwanza. Tokeni kwanza kwa kamera. Kaeni huko. Ihale ye. Ewe. Chiyo. Kwa ino chiyo kwa. Jeye isende ye rara. Kitara kino chibele. Huku hatuna sitima, tunatumia hizi kama kuonyesha. Sasa si tuko chachi. Alafu kuku ya kienyeji tena inataka ugali ya mwoko. Hii si ndio mioko cassava. Yaani kulini ndio kusema kwa mwoko hii. Hii panga usiulize ni ya nini, hii panga ni ya kukata hii kuku sababu ni ngumu. Sasa kichwa tunaweza kata na kisu namna hiyo. Alafu unaanza na kichwa, unakuja kwa miguu. Miguu hiyo design. Vile mnatengenezanga kuku, unajua wengi wenu mnapata kuku ishakuwa tayari, ukienda kwa hoteli wapi unashindwa kuku ilitengenezwa. Tumwihale yeye, nenda kaa huko kitoko kijana. Haya hapa, enda mkae huko. Haya, naona sasa unakuja hapa unafanya namna hii. Namna hii pole pole. Sasa unajua yuko mbali na kamera. Unaleta hapa. Hapa. Unatoa hii kwanza. Hii kwanza. Unakuja unatoa hii. Yaani inaitwa marehemu kuku. Hii ni hii inaitwa lisakhilo. Lisakhilo sijui kwa Kiswahili inaitwaje. Hii ndiyo inaweka chakula ya kuku. Sasa hii tunaiweka hapa. Tunatupa kama ni huko.
Alafu maji iko wapi? Naona iko na ukali, ilikuwa imekula ukali kumbe. Iko wapi maji ya kunawa?
Leta maji kwa ndoo.
Sina maji ya kunawa. Sasa hiyo ishatolewa hiyo kitu. Iweje? Alafu inakaa hivi. Samuel muhuru wako wapi? Sasa kazi ya panga inakujia hapa. Hivyo. Sasa ikikata hivyo, unaona inakuwa rahisi.
Kuku.
Inakuwa rahisi sasa kukatika.
Kuja ume wewe.
Ikikatika namna hiyo,
Kuku kuja ume wewe. Nana saidia wewe.
hapo tuko ndani ya kuku. Tuko kwa tumbo. Sikucho shike kidogo. Shika Samueli hapa. Hii sasa tuko kwa tumbo ya kuku. Sasa nachunga hapa ndani kuna kitu inakuanga hapa nyeusi, isije ikakatikia ndani iharibu supu ya kuku ya kienyeji. Hiyo ni roho. Naona kwa wanaona kweli. Alafu ndio tujue ni jogoo iko na pilipili hoho zake mbili pia kama hizo zako tu. Naona pilipili hoho ama ukipenda makendere. Wacha tuendelee kushika shika shika sasa. Panga. Wacha tukate na panga kwanza. Tunajaribu ku maintain ndio ile pilipili hoho. Basi waliluluimbi. Yaani hiyo ni sehemu ndogo ya kuku. Sehemu moja ya kuku. Alafu hapa sasa tunakuja, hii ni mkundu ya kuku. Tunakata mkundu ya kuku tunatolea kwa matumbo yake. Unaona? Alafu hii tunaweka wapi? Hii wacha tuweke hapa sababu iko na maini. Alafu hapa shika hapo. Hivyo tunakata na panga kwa sababu kuku yenyewe ni mzee na ni kuku kubwa, kisu itailemea. Sasa
Ni nini?
hii nataka mahali pa ningepata muti. Aya, imechafua luku yangu lakini itaoshwa. Sasa hii nataka nikatekate hivi kitoko tu, tuende kwa break. Nitawaonyesha kama ishakuwa tayari sasa mpaka vile itaenda kupikwa. Shortly, stay tuned.
Okay.
Yes. Karibia, karibia. Sasa mi niko juu ya kichwa, natengeneza kichwa sasa. Mi naosha kichwa alafu mama naye anatengeneza sasa.
Yaumbereshe sifuria chinyenyi.
Alafu unaona nyungu hiyo inapiga hii kuku.
Rera sifuria esi. Haya
Unaona iko na mikono yake nyungu.
rera muchukhe khuno kamechi.
Leta kamechi, leta maji hapa.
Rera kamechi. Rera kamechi khunokesie.
Inaenda hapo kwanza. Wanaona kuku kweli. Umbwa nazo zinangojea tu, zinafikiri tutaziwachia nafasi. Hatuwezi waachia nafasi nyinyi umbwa.
Ndilo.
Sasa maji iko wapi?
Akase
Ke huno kesi. Hii nakausha.
basi.
Angalia hapa. Weka kamera kwa kuku. Unaona vile iko yellow. Sasa mama anafanya ile kitu. Ile ni ile tunajaribu kutoa uchafu chafu. Supu ikuwe clear.
Uchafu ndio huyu. Lukhaya, lukhaya.
Yo balinja sita. Sasa weka kwa nyungu. Ramuningilo ramuningilo, jogoo jogoo ianze kufanya, ianze kuchemuka. Watu hawajui filikisi. Hii ndio imondo hii. Hii ndio hii imondo. Imondo iko na mchanga pato, leta maji tukaushe.
Eyo.
Napo nebya makhuba nende kama bale kalimo baye.
Aba semwarire bulayi ta ali.
Kama bale kalimo. Sikusinga ni kubali khulaita. Tengeneza hiyo sababu ya mawe. Mtu akikula jino isiume.
Eyi nembale esali.
Wabone ramechi somumu. Namwe wacha tutoe hii kwanza hii. Inaweza, unaona sasa. Basi.
Sasa unaona kweli iko kwa nyungu, angalishi ya nyungu hapa.
Kanotoa.
Basi wacha sasa, hiyo ni matumbe na nokoso, yani hunokosa kamara.
Basi.
Ya, hii filikisi ndio muhimu sana.
Yawele.
Sasa zimeisha.
Sabele echa khusasia chinyenyi chindi.
Alafu roho ya kuku msisahau. Basi sasa funika nyingoro, twende paka kwa jikoni. Moto imewaka.
Kumulilo mala khani kwasimile.
Wacha ni pepe hii. Twende na kamera tuone kama moto imewaka ama bado. Kupika kuku kienyeji. Toa hiyo waya.
Waye.
Kuni kumbe zimeisha.
Nono chorengekha, rengekhakho
Wacha Ehe. Sasa nawaonyesha tu ikiiva. Inaitwa part 3.
Eisina.
Weka maji, chumvi ikuje. Hiyo inapikwa hivyo, haitaki nyanya ama kitunguu. Hivyo hivyo, mafuta ni yake. Sawa, kata hiyo kitu tushamaliza.